Yes, mara baada ya kuwepo kwa sakata la Awesu Awesu likihusisha vilabu viwili, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na KMC, mara baada ya maamuzi kutoka TFF kutoa uhalali wa Awesu Ally Awesu kuwa ni mchezaji halali wa KMC. Mambo ameenda vizuri huko na KMC waliweza kumrejesha Awesu Awesu na kumtambulisha, kumkaribisha tena, welcome back Awesu Awesu. Lakini KMC leo hii wameweza kuposti taarifa ambayo inahusu wao kuweza kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa inasema hivi: klabu ya KMC FC inapenda kuwataarifu wanakinondoni na wadau wa soka nchini kwamba tumefikia makubaliano ya uhamishi wa mchezaji Awesu Ally Awesu na klabu ya Simba Sports Club. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya vikao vya timu zote mbili. Awesu Ally Awesu amehudumu ndani ya klabu ya KMC kwa takriban miaka 2 akiwa kama kiongozi, wanazungumzia nahodha. Klabu inamtakia kila laheri mchezaji Awesu Ally Awesu katika majukumu yake mapya. Idara ya habari na mawasiliano KMC Football Club, tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Kesi iliyokuwa na mahusu KMC, Awesu Awesu akihusishwa na Simba pamoja na KMC rasmi imefikia tamati, na hivyo Awesu Ally Awesu ni mchezaji halali wa Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya taarifa kuweza kutoka KMC na makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuridhiwa baada ya kikao ambacho walikutana kujadili, kila mmoja ameridhika, ndiyo maana maamuzi yameweza kutolewa na Awesu Awesu anasalia pale pale viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye wewe tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV uliokwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.